Godha tena na nikugodha kugodha. Nataka niongelee George Koimburi na Alice Wahome. George Koimburi ni high time Ruto ameamua kumtumia vibaya. Ameamua kushika George Koimburi juu ya kuongea ukweli yake. Ruto mpaka unapeleka kesi kotini ati George Koimburi isemekane hajawahi soma. Na amesoma kwa shule kama watoto wengine vizuri na akamaliza vizuri. Lakini unataka kusema nini zake ameforge. Hajaforge. George Koimburi amesoma kama kawaida. Ndio nakwambia Ruto, wewe mkora, utakufa vibaya.
Agodhe.
Utakufa vibaya.
George Koimburi atakufa, shauri yako.
Ruto utakufa vibaya. Hautazega ukizeganga hatutakunapa. Wachana na George Koimburi. George Koimburi wachana na yeye kabisa.
Jeji.
Na kama usikii kuachana na George Koimburi, utaachana na yeye. Wachana na George Koimburi, aendelee na kazi yenye anafanya.
Ruto godhe yeye kabisa.
Because George Koimburi anafanya maisha yenye inaendelea Mkenya. Ametetea watu wa Juja. Amewatetea venye inafaa. Amewatengenezea mashule venye inafaa. Barabara amezitengeneza. Lakini wewe unataka kumuinda usiku na mchana.
Ruto mgodhe, mgodhe, mgodhe kabisa.
Hautaki George Koimburi aendelee venye anafanya. George Koimburi ndio anajua mambo ya shule kule, mabasari hazijawahi piganiano. But wewe unataka bado kumkimbiza Siaka. Pesa zake umeshazikula.
Aende mbio, aende mbio.
Umekula pesa zake juu ya kukuongelea ukweli.
Ruto mkimbize.
Kitu yenye ndakuambia, utachana na George Koimburi utakufa vibaya.
Mgodhe Ruto huyo George Koimburi.
Utajua sisi ni majenzi wa Juja na hatuogopi.
Mgodhe.
Kama majenzi wa Juja hatuogopi. Utakufa vibaya ukizeganga.
Eh hawa. Eh hawa George Koimburi agodhwe.
Hiyo ndio kitu yenye iko. Utakufa ukizeganga kwenyu. Kwenyu Sugoi. Na alafu Alice Wahome, there is no, kitu umekuja umeongea jana kwa media.
George Koimburi azege huko.
Umeongea vibaya sana Alice Wahome. Watu wana invest kwa hizo nyumba, kwa hizo Alice Wahome, tulia niongee.
Ako na homa. Ako na homa.
Watu wana invest kwa hizo nyumba wapate hizo nyumba vizuri. Wana invest wapate nyumba ya kukaa pale. Lakini wewe ulikuja ukawaambia waendelee kuinvest, ni pesa za serikali watu wanatengenezea serikali nyumba. Hiyo nyumba ati mtakuja kupatiana venye mnataka. Wachana kudanganya Wakenya, waendelee kuwekelea pesa hapo. Because nyinyi ndio mnaangamiza Wakenya kabisa. Kuna Mkenya alikuwa na hope kwa hiyo nyumba atapata. Lakini venye uliongea, Mkenya amekufa hope kabisa. Alice Wahome, utaachana na ujinga na ukiritime yenye uko nayo.
Ako na homa.
Alice Wahome, hii government yenyu hamjui venye mnaongeanga. Mnafaa mkuwe mkijua venye mnaongea. Because hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga yenye uliongea sana. Mtu anataka invest pale, ajue kuna nyumba anataka. Lakini venye uliongea, hatunamwambia we leta pesa zako, ujue ni serikali unasaidia. Si nyumba unajenga. Si nyumba yako unajenga, ni serikali unasaidia.
Ruto piga hao.
Mimi naweza kuwaje nina hustle kwa mjengo ndio nijue venye nataka kwa hiyo nyumba, natoa 500 yangu ninaiweka hapo kwa hiyo nyumba ndio nipate hiyo one bedroom.
Ruto kujia huyu, kujia huyu.
Lakini wewe unakuja kuniambia hakuna kitu yenye naweza pata. Ni kuwasaidia na wasaidia kujenga nyumba. Na wasaidiaje nikijua ni nyumba yangu mimi nataka. Nataka 3 bedroom vizuri ndio na invest pale. Lakini wewe unakuja kuongea ujinga na ukiritima. Tumechoka na nyinyi. Hii government, hiyo ujinga yenye mko nayo tumechoka nayo. Alice Wahome, rudi kwenyu Kandara. Zego kizeganga kwenyu Kandara. Jioni ujinga umeamua kuongea kwa hii government. Tunataka mtu mwenye anajua Kenya anafanya kwa serikali. Nyinyi Alice Wahome mtaachana na ujinga. Tunataka watu kama George Koimburi, watu wenye wanajua wanatutetea usiku na mchana. Hao ndio watu wenye wanajua. Wakiona kina Ndindi Nyoro, si kukuja kuongea kwa media ujinga na umama.
Hapo kwa Ndindi Nyoro, hebu ongelea kuhusu nafasi yake inataka kupeana, nafasi anashikilia kwa bunge.
Mmeanza maswali.
Hapa hivi Ndindi Nyoro, Ruto ni high time tena tumeona umeanza kushika Mount Kenya venye tulikukataza tukakuambia venye uliguza Gachagua, wachana na Mount Kenya. Nikaa tumeona umeamua kushika Mount Kenya kabisa. Tulikuambia tu wachana na nati moja iendelee kukaa. Space ya Ndindi Nyoro wachana nayo. Ndindi Nyoro wachana na yeye. Ndindi Nyoro anajua venye anafanyanga. Mahesabu zake anajua venye anapiganga. Ndindi Nyoro unaonanga mambo ya kunini. Hajawahi point mtu akamwambia jua uko kwa UDA fanya hivi na hivi.
Ndindi Nyoro amejinyamazia kwake Kiharu. But wewe umeamua kumchokoza, unataka kumtoa kwa kiti yenye ameshikilia kwa bunge. Wachana na Ndindi Nyoro. Na ndio tutakwambia wachana na mlima. Wacha kutingisha mlima. Ukiguza Ndindi Nyoro ujue ni mlima unatingisha sasa. Uliguza Gachagua lakini alikuwa mkabila. Huyo mtu alikuwa mkabila tu kwa jana yeye. Lakini saizi tunaongea reality. Guza Ndindi Nyoro because Ndindi Nyoro si mkabila. Ndindi Nyoro ukimguza hivi umeguza Kenya mzima. Wachana Ndindi Nyoro, endelea kukaa kwa hiyo kiti ya kunini ya kuhesabu venye alikuwa anafanya. Because Ndindi Nyoro ni mtu mwenye anajua mahesabu vizuri sana. Umeona venye amefanya kwake. Unaona venye amefanya kwake Kiharu. To the international ameshikilia venye inafaa. Lakini mimi nakuambia, mimi kitu yenye nitaongea kama Mkenya hapa, guza Ndindi Nyoro utajua venye utajua. Utazega ukizeganga na utakufa vibaya. Utakufa vibaya. Hiyo ndio kitu yenye ndakuambia kama Mkenya. Usiguze Ndindi Nyoro because Ndindi Nyoro ameshikilia kitu kubwa hii Kenya. Hajakuwa president bado.
Malizia, malizia nani.
Ako kwa bunge bado tu. Na wewe unaona mambo zenye anafanya akiwa kwa bunge. Wewe unaona tu kitu yenye anafanya akiwa kwa bunge. Kwa mahesabu anafanya venye inafaa. Kwa hii finance bill Ndindi Nyoro aliikataa hii ya ujinga yenye ulikuwa umeleta. Aliikataa because alikuwa amepiga mahesabu, akaona unaenda kupandishia Wakenya vitu zenye zinaelekea vibaya. Ndio nakuambia utakufa vibaya ukiangalia Sugoi. Utakufa vibaya. Wacha nikuambie tu, hiyo ndio kilio yangu yenye niko nayo. Usiguze Ndindi Nyoro. Na ukimguza Wakikuyu wagomangi, lakini tutafika hiyo bunge. Hiyo bunge tutafika. Usijaribu kuguza Ndindi Nyoro. Tutafika hiyo bunge na ninakuambia utakufa vibaya. Naitwa Kagikuyu Godha tena.
Haya, wacha niongee. Wacha niongee kidogo.
Bunge lazima.